Sema amen.
Amina.
Na mchawi hawezi kuiloga roho. Mchawi au pepo haliwezi kukaa kwenye roho. Ijapokuwa pepo ni roho, lakini haliwezi kuingia kwenye roho. Biblia inasema Mungu wakati anaumba alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Yes. Amina.
Manake mfano wa mwanadamu aliyoumbwa nao ni ile roho iliyoko ndani yake.
Amen. Kabisa kabisa.
Roho ndio inayofanana na Mungu. Si kwamba Mungu ana mwili wa damu na nyama.
Amina. Amen.
Mungu si udongo, bali Mungu ni roho.
Ni kweli.
Maandiko nasema Mungu ni roho, nao waabuduo watamwabudu katika roho na kweli.
Ndio. Amen. Amina. Kanisa, ungechapa makofi kwa mafundisho mazuri. Yes.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sasa ili roho wa Mungu ashuke aje aungane na roho ya mwanadamu na asikie kile kinachotakiwa kitokee katika mwili, kuna nafsi hii hapa.
Amen. Amina.
Hii nafsi ikikaa vibaya, hii nafsi ikiwa imeumizwa, ina majeraha, ina mashambulizi, ina vita, Roho wa Mungu akija akakutana na nafsi ambayo ina mashambulizi na vita, huwa hawezi kupenya.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ni kweli.
Sema amina.
Amina.
Ukute nafsi yako saa hii umebeba madeni, nafsi yako saa hii imebeba maumivu ya magonjwa, nafsi yako saa hii imebeba unahitaji kazi, ina mambo mengi unafikiria kwenye akili yako yamekaa kwenye nafsi.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Roho wa Mungu atakuta nafsi inapambana na madeni, nafsi inapambana na matatizo.
Amina. Amen.
Roho wa Mungu anaweza akashindana kupita pale akakutana umebeba matatizo yako.
Amina. Ndio. Ni kweli.
Ni lazima kwanza kwenye nafsi uwe neutral, ili ule uneutral sasa ndio Roho Mtakatifu anapita, anaanza kuleta vile unavyotaka kwenye mwili.
Amen. Ndio. Ndio. Amina. Yes.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.